Online TV.
Mara nne ukilinganisha na ile iliyopita. Hata hivyo, maelezo haya ni tofauti na yale yaliyomo katika kitabu cha serikali kinachoitwa Kitabu cha Hali ya Uchumi wa Taifa mwaka 2021 kilichowasilishwa bungeni siku ya hotuba ya bajeti Juni 2022. Ndani ya kitabu hicho, na waandishi wa habari ukitazama kwenye mtandao, kwenye tovuti ya Wizara ya Fedha au tovuti ya National Bureau of Statistics, utakikuta kitabu hicho. Ukitazama jedwali namba 23 linaonyesha mgawanyo wa matumizi ya serikali. Kwa mujibu wa jedwali hilo la serikali, bajeti ya kilimo imeongezeka toka shilingi bilioni 369 mwaka 2021/22 na kufikia shilingi bilioni 652 mwaka huu wa bajeti wa 2022/23, sawa na ongezeko la asilimia 14.6 tu. Sasa hili ongezeko la mara nne la bajeti ya kilimo, ukitazama kitabu cha hali ya uchumi wa taifa jedwali namba 23, hauoni hilo ongezeko la mara nne. Na ni kweli hata waziri wa kilimo alipokuwa anatoa hotuba yake ya bajeti alisema bajeti imeongezeka mara nne, lakini ukienda kwenye vitabu vya serikali hauoni ongezeko hilo. Naona kwamba serikali ya CCM kama kawaida yake inatufungia ngulai katika masuala haya. Kwa muda mrefu matumizi ya serikali kwenye sekta ya kilimo yamekuwa chini ya 2% ya matumizi yote ya serikali. Tunakumbusha tu mwaka 2003 nchi za SADC zilikubaliana walau 10% ya bajeti ielekezwe kwenye sekta ya kilimo ili tuweze kuleta mapinduzi ya kilimo. Tanzania haijafanya hivyo hata mwaka mmoja. Kwa sera za sasa za serikali ya CCM, mapinduzi ya kilimo hayawezi kutokea na ukuaji wa sekta ya kilimo kwa 10% ni ndoto ya Alnacha. Kama mlisoma kitabu cha Alfu Lela Ulela. Sisi tuliosoma ma BBC ambao born before computers, ambao hatuko kwenye mitandao, tulisoma vitabu vya Alfu Lela Ulela, pana hadithi ya Alnacha ambayo ndio hiyo wanaotupa CCM kuhusu sekta ya kilimo. Ongeza Rais Samia kufungua njia ya kuchepusha maji na kuanza ujazaji wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere huko Stiegler's Gorge katika mto wa Rufiji. Taarifa ya Ikulu imeeleza mradi huo umetekelezwa kwa 79%. Ikiwa ni kweli kwamba umetekelezwa kwa 79%, maana yake bado 21%. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kwamba mwaka huu kazi hiyo inaweza kukamilika. Hata hivyo, Baraza Kuu limeitaka serikali kuendeleza uwekezaji katika miradi ya gesi asilia ya Lindi na Mtwara, kwani miradi hiyo ndicho chanzo cha uhakika na kuaminika cha nishati ya umeme kutokana na kutoathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi. Pia gesi inaweza ikatumiwa kwenye viwanda vya kuzalisha mbolea na pia gesi inaweza ikatumiwa majumbani kwa kupikia, kusudi tuweze kupunguza matumizi ya kuni na mkaa ambayo yanaathiri sana misitu yetu. Kuhusu sensa, Baraza Kuu limejadili taarifa ya awali ya sensa ya idadi ya watu na makazi. Idadi ya watu nchini ni milioni 61.7 au milioni 61,740,000 na inaongezeka kwa wastani wa 3.2% kila mwaka. Ikiwa kasi hii ya ongezeko itaendelea kwa miaka inayokuja, idadi ya watu nchini itafikia milioni 84.6 mwaka 2032. Miaka 10 tokea hivi sasa Tanzania itakuwa na watu milioni 84.6, na ifikapo mwaka 2050 vijana mtakuwa bado mpo kama Mungu anawajalia umri, sisi wengine tutakuwa tumeshaenda mbele ya haki, lakini Watanzania watakuwa milioni 149 ikiwa kasi ya ongezeko la idadi ya watu litaendelea kuwa asilimia 3.2. Na Tanzania inatarajiwa kuwa itakuwa miongoni mwa nchi zenye watu wengi, nchi 10 zenye watu wengi duniani. Kwa kasi hii, ifikapo 2050 Tanzania itakuwa miongoni mwa nchi 10 zenye watu wengi duniani. Ili kuwa na kasi ya ongezeko la idadi ya watu ambayo ni himilivu na kuwa na nguvu kazi yenye tija, ni muhimu kuwekeza kwenye lishe bora kwa kina mama wajawazito na watoto wachanga. Na njia bora ya kuwa na kasi ya ongezeko la idadi ya watu iliyovumilivu ni kuwaongezea fursa za elimu wasichana wote kuweza kupata elimu ya alau au walau kidato cha 4, kuchukua hatua za kuepusha ujauzito wa utotoni na kuongeza elimu kwa wanawake na wanaume kuhusu haki sawa za jinsia. Baraza Kuu linatoa wito kwa Taasisi ya Takwimu kutoa matokeo ya idadi ya watu na umri wao kwa kila kitongoji, kijiji, mitaa, kata, halmashauri, wilaya na mkoa kwa Tanzania bara na shehia, wadi, wilaya na mkoa kwa Zanzibar. Takwimu hizi zitasaidia kuandaa mipango ya maendeleo katika maeneo husika. Baraza Kuu, kwa kuzingatia hii idadi kubwa ya vijana, Baraza Kuu limeishauri serikali kuchukua sera za CUF za kujenga uchumi unaoongeza ajira, kukabiliana na ongezeko kubwa la vijana wasiokuwa na ajira. Sera hizo zimefafanuliwa kwa kina katika ilani ya uchaguzi ya CUF ya mwaka 2020. Kuhusu elimu, Baraza Kuu limetambua kwamba gharama za huduma ikiwemo ada na michango ya shule zimeongezeka sana. Kuna watoto wengi wanashindwa kwenda shule kwa sababu wazazi wao hawana uwezo wa kulipa ada na michango ya lazima. Sera ya serikali ni elimu bila malipo. Katika kikao chake cha bajeti, serikali ilitangaza kufuta ada za kidato cha 5 na 6 na kujigamba kuwa sasa Tanzania ina elimu bure toka darasa la kwanza hadi kidato cha 6. Ukweli ni kwamba ada ni sehemu ndogo, chini ya 10% ya kidato cha 5 na 6 za gharama ambazo mzazi anawajibika kulipa ili mwanaye aendelee na masomo katika madarasa hayo. Kilichopo ni kwamba serikali inawadanganya wananchi kwa kudai kuwa elimu hivi sasa ni bure. Baraza Kuu linatambua kuwa taratibu za kupata mikopo ya wanafunzi wa vyuo vikuu zimekuwa ni tatizo kubwa na sugu kwa wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu, hususan wale wanaotokea katika familia maskini. Baraza Kuu linatoa wito kwa serikali kuwa na utaratibu rafiki utakaowawezesha wanafunzi kupata mikopo kwa wakati. Kuongezeka kwa rushwa na kuporomoka kwa maadili. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limesikitishwa na ongezeko la rushwa na kuporomoka kwa maadili katika utoaji wa huduma za serikali ikiwemo elimu, huduma za afya, ugawaji wa viwanja, upimaji wa ardhi na utoaji wa haki. Serikali ya awamu ya tano ilijaribu kupambana na rushwa na kuimarisha uwajibikaji kwa kutumia vitisho vya kutumbua watendaji wake. Hata hivyo, utaratibu huo sio endelevu na aghalabu unaambatana na uvunjifu mkubwa wa haki za wafanyakazi. Baraza Kuu linatoa wito kwa serikali kuweka mkakati wa kujenga mfumo imara na endelevu wa kupambana na rushwa na ufisadi katika ngazi zote za utendaji ndani ya serikali.
Baraza Kuu pia limesikitishwa na udhaifu wa muda mrefu wa mfumo wa kielektroniki wa kuwasilisha taarifa za kodi, kwa Kiingereza e-filing system, unaotumiwa na Mamlaka ya Kodi au Tanzania Revenue Authority. Muda mwingi mfumo huu haufanyi kazi ipasavyo. Hali hii inapoteza muda mwingi sana kwa walipa kodi na kuwaweka katika wakati mgumu zaidi. Kibaya zaidi ni kwamba wanaposhindwa kuwasilisha taarifa zao ndani ya muda kutokana na matatizo ya mfumo, wanapigwa faini. Ni wazi kabisa kulegalega kwa mfumo huu kunapelekea pia serikali kukosa mapato. Baraza Kuu linasikitishwa kwamba pamoja na watendaji wengi wa serikali wanaohusika kuwa na taarifa ya tatizo hilo, hakuna hatua zozote za tatizo hilo zilizochukuliwa kuweza kurekebisha, na kwa hiyo hata serikali yenyewe inakoseshwa mapato. Baraza Kuu linaunga mkono nia ya serikali kutumia mifumo mbalimbali ya kielektroniki kama vile ORS ya BRELA na ORS ya RITA na hii e-filing system ya TRA ili kupunguza haja ya kuonana uso kwa uso na wananchi wanaohitaji huduma mbalimbali. Dunia sasa ni dunia ya kutumia mitandao. Hata hivyo, kwa sasa mifumo hii haifanyi kazi ipasavyo na katika baadhi ya nyakati imegeuka kuwa kero kubwa. Kwa mfano, maombi ya usajili wa trust ukipeleka RITA yanaweza kuchukua miezi bila majibu yoyote, hata baada ya kukamilisha taratibu zote ikiwa na pamoja na kulipia usajili huo. Ni muhimu kuhakikisha kuwa mifumo hii inafanya kazi kwa ufanisi kabla ya kuanza kuitumia. Aidha, ni muhimu pia kuhakikisha kuwa inasimamiwa kwa ukaribu ili hitilafu na dosari mbalimbali zirekebishwe mapema. Kuhusu hali ya usalama mipakani, Baraza Kuu limepata taarifa ya uvunjifu mkubwa wa haki za binadamu ikiwemo mauaji ya raia katika maeneo ya mpakani, hususan mkoa wa Mtwara ambayo yako chini ya ulinzi maalum kufuatia matukio ya kigaidi ya mwaka 2020. Baraza Kuu linaitaka serikali kuwa na ulinzi shirikishi katika maeneo ya mpakani na kuepuka uvunjifu wa haki za binadamu kwa raia wa Tanzania wasio na hatia. Kitendo cha kuvunja haki za binadamu ya Watanzania kinavunja katiba ya nchi na pia kinaweza kuwapa magaidi fursa ya kupenyeza itikadi zao katika jamii ya Watanzania. Kwa hiyo tuweze kuwa na ulinzi shirikishi, ulinzi ufanyike bila kuathiri haki za binadamu za Watanzania wanaoishi maeneo karibu na mpaka, hususan mto Ruvuma. Kifo cha Nemes Tarimo huko Ukraine. Baraza Kuu limepokea kwa huzuni kubwa taarifa ya kifo cha Mtanzania Nemes Tarimo nchini Ukraine. Mtanzania huyo alikuwa mwanafunzi huko Urusi na hakupaswa kuingizwa katika kikosi cha kundi la Wagner linalosaidia majeshi ya Urusi kama askari wa kukodiwa, hata kama alifanya kosa la jinai la kuhukumiwa kufungwa. Mfungwa yuko chini ya serikali. Mfungwa hawezi kutoka gerezani bila serikali ya Urusi kuwa imeafiki jambo hilo lifanyike. Taarifa zisizo rasmi zinaeleza kuwa kundi la Wagner lina askari 40,000 waliokuwa wafungwa wameingizwa katika hili jeshi la Wagner. Hatuna uhakika wa taarifa hizo, ni taarifa ambazo sio rasmi. Baraza Kuu linaitaka serikali kutumia ubalozi wetu wa Urusi kufanya uchunguzi wa kina kubaini kama kuna Watanzania wengine kwenye vikosi vya kundi la Wagner na kwamba Watanzania hao waondolewe kwenye hilo vikosi na waweze kurejea kwenye shughuli za kiraia. Serikali ya Tanzania, Baraza Kuu linaitaka serikali ya Tanzania iitake bayana serikali ya Urusi kutowatumia au kuwaruhusu Watanzania kujiunga na kundi la Wagner Hata kama wenyewe wameridhia, kwa sababu katiba na sheria zetu zinakataza Mtanzania kujiunga na vikundi vya kijeshi au majeshi isipokuwa jeshi la Tanzania tu. Ni kuvunja katiba na sheria za nchi kujiunga na kikundi chochote, kwa Mtanzania kujiunga na kikundi chochote cha kijeshi. Na serikali ya Urusi inapaswa kuheshimu katiba yetu kwa wale wa Tanzania ambao wako Urusi, wasiingizwe kwenye jeshi la Wagner, na walioko ndani ya jeshi la Wagner warudishwe, warudi kwenye uraia, na kama haiwezekani kuendelea na uraia, basi alau warejee nyumbani. Hitimisho. Baraza Kuu linatoa wito kwa Watanzania pamoja na waandishi wa habari kujiunga na chama cha CUF chenye lengo la kujenga nchi yenye haki sawa na furaha kwa wananchi wote, kitakachotumia rasilimali za nchi yetu kukuza uchumi unaoongeza ajira, utakaowapa na kuwanufaisha wananchi wote, kitakachoimarisha uwajibikaji na kujenga mfumo endelevu wa kupambana na rushwa na ufisadi. Vyama vinazidi kukaza, tujiunge na kuimarisha CUF ili hatimaye tupate grisi ya kulegeza vyuma vilivyokaza. Na kuna vyama vingine vina sera ya kutuongoza madeni. Sisi tuna sera ya kujenga nchi yenye haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Asanteni sana.
Naam, kama kawaida.
Katika maelezo yangu hapa nimeeleza hapa, chama cha CUF kinatoa wito na tumekubaliana ndani ya baraza kwamba swala la mikutano ya hadhara, wajumbe wa baraza kuu, viongozi wetu wa wilaya, viongozi wa kata, viongozi wa matawi katika kila eneo waweze kufanya mikutano ya hadhara kueleza sera zetu. Kwa hiyo swala la mikutano ya hadhara sio swala la kitaifa, ni swala la chama chote, ni swala la wanachama wetu, viongozi wetu katika kila ngazi. Na sisi ni chama cha wananchi chenye mtandao wa matawi, chenye mtandao wa kata, sio chama cha juu tu hapa. Kwa hiyo vyama ambavyo viko juu tu ndio vinatangaza ratiba. Vyama vyenye mtandao hadi chini vinaeleza na kutoa uhamasishaji wanachama kwenye maeneo yao wafanye mikutano ya hadhara kueleza sera, kueleza kero ambazo zinashughulikiwa, wazishughulikie katika maeneo husika, na ndio mwito wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa.
Naam, mwandishi mwingine? Bila shaka.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.